We binti wewe, unakwenda wapi?
Kwani MC nimekosea nini?
Unataka kujua umenikosea nini, si ndio? Nilikutana na bahasha wako, kibahasha cha kaki kinajifanya kinajua kupeperuka, si ndio? Anajifanya anaongea mbombo ngafu mbengele mbengele. Mjomba, sijawahi kubahatisha katika mchezo, siongeagi sana. Unajua nikinuna na nuna sana. Mama, ongoza fronti,
Basi subiri nirudi.
sina muda kupoteza, sheki na dui, sawa? Ongoza fronti.
Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Yani bana kijiji chetu.
Kaka, zamani kakangu, nilikuwa nakuomba tutafute sehemu tuzungumze.
Leo unaniita kaka alafu unakimbia. Kinachokukimbiza ni nini? Ehe, haya nakusikiliza, unasemaje?
Mimi na wewe ni ndugu, nakuomba sana kakaangu.
Mimi sina kinyongo, ila tu nakubali mwanamume ni jalala. Kwa upande wenu nyinyi wanawake mnakosea, alafu unasema tu kaka, naomba kuzungumza na wewe yaishe, lakini mimi nilivyokuambia yaishe ulikuwa hautaki. Mimi dada sina kinyongo, twende tukazungumze.
Shunda mwanangu, tutaendelea kukushukuru kwa kile kitendo cha kupatikana kwa birika. Kama nilivyokuambia kwamba tukutane kwa mzee Msati, kuna jambo moja limebaki, na hili jambo nina hakika mwanangu utaenda kutukamilishia. Na jambo lenyewe mwanangu, tunahitaji maji yaliyooshewa maiti ambayo yamebaki yale kidogo tu.
Maji yaliyooshewa maiti. Mama, unajua hili zoezi ni gumu sana kulifanya. Zoezi la kwanza nimelifanya, nimetekeleza ipasavyo, lakini jambo hili lina uzito mkubwa mno. Nawezaje kuyafanya haya yote?
Mi naamini wewe unaweza. Nilikuwa na wasiwasi mwanzo tu, lakini naamini wewe unaweza. Ulipoweza kunitekelezea kunifikishia birika mikononi mwangu, nikaamini aswa hakuna anayepaswa kutumwa ni wewe, na sisi tunashindwa kwenda, sura zetu zinafahamika.
Oya boy, tulia. Tulia hapo. Sikiliza. We mchumba, unaenda wapi na utaila?
Mchumba, nataka nimthibitishie mbele yake kwamba huyu ni shangingi tu, tena na mchumu mbele yako huyu hapa mchumba. Mwah!
Oya boy, oya tushaongea kwa maneno sasa hivi wanataka tufanye vitendo, au sio bwana? Wanataka wanijue mabuti nani, au sio? Subiri nikuonyeshe. We mchumba, nyosha.
Oya we mchumba, usiongee lolote. Niko namsemea mimi MC Machete kimbaumbau, mwili mdogo saundi ya bufa. Nisikilize wewe. Sawa, unanitunishia kifua. Hicho ni kifua au kifua kikuu? Mama, tuondoke.
Tulia hapo mzee, tulia hapo.
Nani unasema mjomba?
Kimbaumbau saundi ya bufa, sikiliza mwanangu, mimi naitia nyenza hiyo hapo hiyo. We mchumba endi kokote. Oya eh. Geuza pila. Geuza pila.
Nisikilize, nisikilize mchumba, sawa? Ah, mashangingi tu. Na hiyo ni saundi ya Kigamboni.
Oya.
Nini unataka?
Haizi kokote wewe mchumba, sikiza mwanangu, au sio? Naomba tuheshimiane. Machizi wote sasa hivi hatufanye usahau. Huo ni msala mavi. Unajua zile.
Mjomba, mimi siongeagi sana, sawa? Najua kabisa hauna hela, hauna akili. Ungekuwa una akili mjomba, ungeenda kuuza hata kilo kwa mafungu huko. Eh, mjomba, mama, tuondoke.
Kwa mimi sina akili au sio? Mimi sina akili au sio? Tulia.
Unataka nini sasa? Nini unataka?
Oka mchumba. Baridi barafu, mshamba mimi nimesalenda. Nenda na huyo mchumba au sio bwana? Hapo nitakuonyesha mabuti ni nani au sio bwana? Tembea. Jichenge na huyo mchumba.
Mimi mjomba sitishiwi nyau.
Ah, utishiwe nyau.
Sitishiwi nyau. Nitakukata masikio alafu nikubatize sikio lako lirudi mjomba.
Au sio?
Twende.
Kijiji ni fulu vibweka, huku paka na anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata, yani kwenye kijiji chetu.
Ndipo tukakuamini wewe, na bila shaka rabe ili utalitekeleza.
Wazee, najaribu kuwaelewa ingawa bado kidogo kidogo. Hili swala ni zito sana, tena ni zito mno. Napata wahaka wa moyo juu ya usalama wangu mimi. Sidhani kama pumzi nitaendelea kuzivuta na kuzitoa puani mwangu.
Sawa. Kwa kuwa nyinyi mmenihakikishia, mzee pia umenihakikishia kwamba hakuna tatizo lolote, acha hili swala nilivalie njuga. Mimi nitatekeleza kama vile ambavyo mmedhani juu yangu. Ila swala moja tu, fanyeni yote mnayofanya katika hii kazi nipate walau 200,000.
Shunda rara ibafihi, halina shaka hilo ndani yetu, isipokuwa fanya vile tulivyokutuma, yapate yale maji. Wewe hapa kijijini ni mwenyeji, pita unapopajua, fanya unaloliweza tupate yale maji kidogo. Ukitekeleza hilo Shunda, kabla yale maji hujatukabidhi mikononi mwetu, pesa yako unapata.
Cha kumalizia katika hili, hakikisheni usalama wangu unabaki imara, iwe kinuru ama kigiza.
Haya bwana. Mama Mishi.
Kwanza nashukuru sana kaka kwa kukubali kuzungumza na mimi. Najua nimekukosea sana. Hata kama wewe ulikuwa umenikosea, ila ina imani mimi nimekukosea zaidi wewe. Naomba nisamehe sana kakaangu. Ila pia nilikuwa sijui chochote kile. Nilipokuja kugundua kwamba wewe ilikuwa si akili yako, ulikuwa umerogwa kakaangu. Leo nimekutana na Mama Mishi, ndiye aliyenifungua akili yangu.
Nimekuja mamangu kuitikia wito. Ana nimeambiwa unaniita, japokuwa sikuambiwa na Kachumvi mwenyewe, kuna mtu alimtuma. Kwa hiyo nikaona nije tu nikusikize mamangu.
Sawa sawa, nashukuru mwanangu kwa kuitikia wito. Shida yangu kubwa kukueleza mwanangu, maisha anayoishi kaka yako unayaona, unayasikia kwa watu anapopata tabu. Sasa lile sio tatizo lake peke yake, hata wewe upo katika mkumbo huo, ila kwa sasa naona umekusubiria kidogo. Cha msingi tafutana na kaka yako, mmalize tofauti zenu ili lenu liwe moja. Hata tutakapoamua kuanza kuwafanyia dawa au kinga, basi iwe ni ya kwenu wote.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hili swala, lakini mimi kuelewana na Kachumvi, mamangu, hilo kidogo kwangu itakuwa gumu kwa kweli.
Itabidi iwe hivyo mwanangu, yule ni kaka yako, baba mmoja mama mmoja.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Acha tu nikuahidi nitalifanyia kazi hili swala.
Ni sawa, alichokwambia ndicho alichoniambia mimi, na ndio kitu ambacho kinanisibu katika maisha yangu mpaka inapelekea kutokuwa na amani kabisa. Unaponiona mimi sio mwanda wazimu, mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu, lakini tangu matukio hayo yalipotokea nikajifanya kama mweu, ili hata nikipita pita huko watu wachukulie jamaa mento, nisije nikatolewa, nisije nikaekwa msukule. Lakini pia niseme tu dadangu, umeniomba radhi, hata mimi mwenyewe pia nakuomba radhi, lakini tu ujue kwamba kipindi hicho akili zangu zilikuwa zimechezewa. Si umeelewa vizuri? Akili zangu zilikuwa zimechezewa, ndio maana nilikuwa sijitambui nini ninachokifanya. Anyway, umeshaelewa ukweli na wewe ndo damu yangu. Tunafanyaje? Kwa sababu unavyoniona mimi hapa nilipo, nimeshapambana sana juu ya hili jambo nilidhibiti, lakini nimefeli.
Ayai. Hii inaitwa mwana kulifind, mwana kuligeti. Mwana kulitafuta nimelipata. Ah.
Yaani kinachoniuma nimetembea na wanawake wengi wazuri, lakini nimekwenda kwako mtoto ambaye hata haeleweki jamaa. Yaani mwili wangu maana yake utaporonyoka wote huu, nitakuwa kama vile mjiti. Hata ngozi yangu pia itakuwa na vipele vile vile. Au niondoke niende zangu ng'ambo Lumemo kwa bibi mama Liazia Maponda. Lakini hata nikiondoka nikifika kule si bado nitakondeana kule. Lakini kuna dawa zangu hapo, ngoja kwanza. Hizi dawa hizi ni kinywa hizi upesi tu hizi. Nikao hizi hizi. Siku moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Lakini hizi hazitanitosha hizi. Zitanichelewesha kwenye kuuawa hizi. Ah, hapo kuna kamba hapa. Hii kamba sasa ndio upesi tu hii. Hii haikawi hizi, haina mzai. Naenda zangu kule bondeni kwenye shamba la mzee Doka. Naenda kujinyongea kule, kama kuna mtu atakuwa anaokota okota kuni ataniona tu atanizika. Nimekufa nyau. Mambo yangu ya mzaga moyo yametoka puani.
Nilikwenda kwa mganga Mayele Kibonge. Baada ya kufika pale nagundua Kibonge Mayele anatoka na Mama Zubeda. Nikaona hapa hapana msaada hapa, siwezi kusaidiwa hapa. Ndipo nikawa nakimbia kama ibilisi. Huyo huyo Mama Zubeda akamleta mwanangu kwako. Ulimfukuza mpaka anaenda kulala njia ya panda. Kwani yeye nazi yule? Chungu kile au kombe mpaka analala njia ya panda. Nikasema anyway, damu yangu leo hii inateseka na damu yangu. Maana wewe ni damu yangu lakini unaitesa damu yangu. Kwa sababu umeniomba msamaha, tuachane na huko. Haya, sisi ndugu tunafanyaje ili kuweza kujikwapua kwenye tatizo hili?
Sawa, mimi nimekuelewa kaka. Ila mimi kuna mtu namfahamu. Ni mganga kienyeji. Ila yeye huwa hahitaji ajulikane kama yeye ni mganga kienyeji.
Mganga kienyeji? Anaishi wapi huyo?
Anapatikana kwenye kijiji hichi hichi.
Wenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 kijiji chetu. Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo.